Kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kunisikiliza mdogo wenu, kijana wenu, mwenenu kwa hiki ambacho nimewaitia, na hiki hakika kwangu ni faraja kubwa kuona kwa namna gani Manula mnanipa support na mnaniheshimu na mko tayari kunisikiliza kwa lile ambalo nimepanga kulizungumza ili Watanzania waweze kufahamu na kuelewa. Na kwa kuthamini mchango wenu niendelee kuwashukuru kwa ukubwa huu ambao mmefanya kwa ajili yangu, na hakika kwa mwezi huu mtukufu inshallah Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi kwenye kazi zenu. Inshallah kila mnalolifanya basi liweze kufanikiwa. Na nimewaita hapa kwa kufungua ama ufunguzi wa duka langu la michezo la vifaa vya michezo ambalo linaitwa Air Manula Sports Store. Na mnafahamu namna gani nimeweza kuelezea namna Air Manula lilivyopatikana na limekuwa jina maarufu zaidi nchini na nje ya nchi, na kwangu imekuwa ni trade name, ni jina la biashara ambalo naona kwa umoja wenu ambao mmeweza kunisupport na namna ambavyo Watanzania wameendelea kunisupport, na kama nitatumia hii nadhani itakuwa ni jambo jema kwangu. Lakini mimi binafsi nimeweza kufungua duka hili la michezo kwa sababu mimi ni mwanamichezo, lakini pia achilia mbali kwa mwanamichezo, kama nchi yetu imekuwa na changamoto ya kuwa na vifaa ambavyo venye, na mimi hilo nimeweza kufungua duka hili ambalo lina vifaa bora ambao nitauza jezi, mipira, viatu na casual kama mnavyoona. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya suluhisho zuri kwa wanamichezo ambao tunapata changamoto ya kuagiza vifaa nje mara nyingi ili kuweza kuvitumia hapa nchini, lakini saizi utakuja hapa Air Manula Sports Store unaweza kununua mpira, viatu, jezi kwa timu mbalimbali na watu wa riadha na michezo mbalimbali vinapatikana hapa dukani kwangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, nawakaribisha wapenda soka, wana michezo mbalimbali, karibuni Air Manula Sports Store kwa kujipatia vifaa vya michezo.
Kuna maswali?
Location hujataja.
Yes, duka langu linapatikana Morocco, Kinondoni Morocco. Na hapa ili ni jengo maarufu ni Queens and Kings. Ili jengo ni maarufu hapa. Kwa ukifika hapa Kinondoni Morocco, nadhani ni rahisi zaidi kufika, unahitaji mzunguko mkubwa.
Manula, tumeona wachezaji sana wanakimbilia kwenye biashara ya kuuza vifaa vya kimichezo. Nini zaidi huwa kinakuvutieni huko kwenye kuuza biashara ya michezo, vifaa vya kimichezo na si biashara nyingine?
Nadhani ni tuko wachache, sio wengi. Tuko wachache, na ukiangalia kwa sisi ambao tumecheza mpira, nadhani inaweza nikawa mimi na kaka zangu wengine ambao nao wanafanya hivi, lakini kwa wana michezo nadhani tuko wachache ambao tumeweza kufungua maduka ya namna hii. Kwa hiyo lakini nadhani ni engo ambayo tunaijua changamoto zake, na kama nilivyosema tumekuwa tukipata changamoto sana kupata viatu ambavyo vyenye quality nzuri, pia hata jezi zenye quality nzuri tumekuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo ukiangalia casual wear, bidhaa ambazo ziko hapa ziko bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo inaturahisishia sio na michezo ambayo tunapenda kuvaa vile vitu ambavyo vyenye ubora kuvipata nchini kwetu kwa urahisi. Maana kuna vifaa vinapatikana vingi vya michezo nchini, lakini sio kwa ubora ambao sisi kama wana michezo wakubwa tunapenda kuwa navyo.
Manula, umefungua duka la vifaa vya michezo, labda tutarajie kuona jezi za timu za ligi kuu zitakuwepo, kwa maana za timu zote, kwa maana Simba na Yanga.
Of course lengo ni ila kufungua ile duka la halichagui kabila, dini wala itikadi za timu. Ili duka liko kwa ajili ya michezo, kwa hiyo kutakuwa na aina zote za jezi ambazo zitauzwa humu ndani.
Sawa, ukizungumzia jina la Aishi Manula ni miongoni mwa majina makubwa au ni miongoni mwa jina la makipa wakubwa ambao wanapatikana nchini. Kwa maana hiyo huenda watu wakaogopa kwa bei ambazo zipo dukani kwako, labda watu wasiwasi. Jezi zako zipo kuanzia bei kiasi gani na kuendelea, ili watu hiyo waone ni sehemu sahihi kwa kuja.
Yeah, bei zilikuwa humu ni bei rafiki na Mtanzania wa aina yoyote anaweza kununua. Kwa hiyo mimi nawakaribisha. Ni kweli ukubwa wa jina langu ni kubwa, lakini bei ni bei tu ya Mtanzania. Kwa Hiyo atakapofika dukani nadhani atajionea na atakubaliana na mimi ninavyosema ni bei ya kawaida sana ambayo ipo.
Aishi, wewe ni moja kati ya mafootballer nchini ambao mnapambania sana fursa. Mnafanya matangazo na kampuni mbalimbali. Leo nazindua duka letu hapa la vifaa vya michezo. Na mimi nitakuwa wa kwanza kujipatia bukta hapa. Lakini swali langu ni kwamba unawaambia nini wana michezo wengine hususan wachezaji wa mpira wa miguu kuhusiana na kupata fursa kama hizi, kuanzisha fursa kama hizi au kupata matangazo mengine? Wengi wanakuwa hawapati sana tofauti na wewe. Nini wafanye ili wahakikishe wanapata hizo?
Yes, kikubwa unapopata fursa kuna haja ya kuitumia vizuri, na nadhani Watanzania wengi wamekuwa mashahidi kwa sisi wana michezo. Aidha baada ya kumaliza career yetu ya michezo huwa tunakuwa tuna maisha tofauti na vile ambavyo Watanzania wengi wanatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo kwangu cha kuwashauri au mimi ambacho nimekiona ni kwamba unapokuwa kwenye tasnia ama unakuwa kwenye michezo, kipindi ambacho unacheza na unajipatia kipato, hicho ndo kipindi sahihi cha wewe kuweza kufanya hizo biashara yoyote. Inaweza isiwe ya vifaa vya michezo, ikawa biashara zingine unaweza ukafanya kwa sasa, kwa sababu ndo ni muda sahihi wa mwanamichezo kufanya kila kitu ambacho unahisi kitakuwa chachu kwenye maisha yako kwa ajili ya kujiongezea kipato, ili tunapomaliza career yetu ya mpira, basi unakuwa huko kwenye mwendelezo na sio ukimaliza ndo utafute nini cha kufanya. Kwa hiyo cha kuwashauri, tuendelee kujituma, tuendelee kufanya kazi yetu vile ambavyo tunapaswa kufanya ili tuweze kufungua mianya kama hivyo, kuweza kupata barozi mbalimbali kutoka kwenye makampuni mbalimbali, na ili kuwa barozi au watu wao kuweza kuwekeza kwako, kuna vitu ambavyo lazima wavione kutoka kwako, na licha tu kuwa na performance nzuri uwanjani, lakini the way ambavyo unaishi nje ya uwanja na tabia yako kwa ujumla.
Jina la Aishi Manula lilikuja kutokana na fomu yako kwenye pitch, lakini bahati mbaya tuna magolikipa ambao huwa hawakai muda mrefu kwenye kiwango kile, tofauti na wewe ama na Juma Kaseja. Unadhani nini kinachangia ama nini kimefanya Manula kukaa kwenye piki kwa muda mrefu?
Yes, kubwa uwepo wangu mpaka sasa nadhani ni kama nilivyosema, performance uwanjani, lakini pia kuwa na nidhamu ya kuishi nje ya uwanja. Nadhani hivyo ni vitu vya msingi, kwa sababu mazoezi peke yake hayatoshi au nidhamu ya nje ya uwanja peke yake haiwezi kutosha, lakini vyote kwa pamoja vinaweza kukufanya wewe ukawa bora, na vyote kwa pamoja vimeweza kunifanya leo hii nikawa. Yes, jambo la msingi na la muhimu ni kwamba unapokuwa na watu sahihi waliokuzunguka inakusaidia kukujenga kiakili, inakusaidia kukujenga kwa namna gani unapaswa kuishi na jamii, namna gani unapaswa kuishi kwenye jukumu lako, hasa sisi kazi yetu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tunapaswa kuishi kama wachezaji, lakini tunapaswa kuishi pia kama jamii. Kwa hiyo unatakiwa kofia zote hizo uzivae kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa miongoni mwa watu ambao nazungukwa na watu wengi mno. Na hilo wimbi la watu wengi ambao wananizunguka, namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa ni watu sahihi sana kwenye maisha yangu, na hilo nimekuwa ni mtu ambao namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipa watu wengi ambao wananizunguka ambao wamekuwa wakiwa na mitazamo chanya zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nadhani wengi tunakwama pale tunapokuwa watu wanaotuzunguka wanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo naweza kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba wahakikishe wanakuwa na watu sahihi, na pindi ambapo inaweza katokea wakapata kuwa na watu sio watu sahihi kwao, basi kuna haja ya wao kuweza kujitafakari na kuona namna gani bora wanaweza kufanya, kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo zuri kwao, kwa sababu itakuwa inawasaidia kuwajenga kiakili, na hata pia nje ya football kuna maisha mengine ambayo tunapaswa tuishi kama watu wa kawaida.
Naomba kiasi. Pamoja na patikana. Kwa nini umekimbilia kwenye nguo lakini mpunga ambao pia unalipa sana? Labda tutegemee baadaye kuna chochote kinaweza kutokea kwenye upande huu.
Yes, nadhani kwa wanaonifahamu wanajua, lakini tu kwa faida ya watu, yani kama mimi binafsi sasa nimezaliwa kwenye mpunga, yani niko humo ndani naishi, kwa ndo maisha yangu ya kila siku humo naishi. Kwa hiyo kwa watu ambao hawafahamu wanaweza wakaona hilo swali, lakini wale wanaojua ni kwamba mimi ndo niko naishi kwenye mpunga. Kwa hiyo sasa unautaja huko pembeni humo umejaa.
Kwa hiyo niko nao, sema tu sijaweza kusema kwamba nauza mpunga, tunafanya nini, lakini ndio vitu ambavyo naishi. Kwa sababu hapo nyumbani kama tu baba tu alikufa aliacha tu karibu eka 15 za mpunga, shamba la mpunga. Kwa hiyo na bado tuko kule tunaishi na tunayaona. Kwa hiyo hayo ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tu hata siku nikipata muda basi nitaposti nikiwa shamba. Yeah.
Shukrani sana. Sasa tu.